Naomba nitoe ufafanuzi na msimamo, na ufafanuzi huu na msimamo huu nitautuma kwenye namba zangu za WhatsApp. Simkusudii mtu, kwa sababu lengo langu ufafanuzi huu na msimamo huu umwendee kila mtu ambaye yupo kwenye mfumo au hayuko kwenye mfumo. Anaweza akawa baadaye na yuko kwenye mfumo, anaweza asiwe kwenye mfumo, lakini anaweza akawa na ndugu yake, kaka yake, mdogo wake, itakavyokuwa. T.R.Msigwa hafanyi kitu kwa kukurupuka au kwa kubahatisha. Kwa lugha nyingine, nikifanya kitu au nikisema kitu na asilimia zaidi ya 100 ya kile ninachotaka kukisema. Sisi katika kuhangaika kwetu kutafuta suluhisho la kupoteza huu mstari wa positive, tulijiuliza maswali mengi sana, lakini tulikuwa na uhakika wa kile tunachokisema. Kwa mfano, tarehe 15 kipimo, tarehe 30 maji ya kipimo, tarehe 30, tarehe 28 boksi ile pamba ile, tarehe 10. Acha akili kubwa sana, akili ya kawaida tu ya mtu ambaye hakukanyaga hata darasa la kwanza, ana ufahamu madhubuti, atakwambia hivi vitu vimechanganywa, si vya sehemu moja, havikutoka kwa mtu mmoja. Sasa ushauri wangu, kachukue kipimo ambacho hakiendani tarehe, boksi tarehe yake, maji tarehe yake, kipimo tarehe yake, pamba tarehe yake. Jisafishe, jitoboe, pima. Alafu chukua kipimo wakati huo huo, chukua kipimo ambacho kinaendana tarehe, pima, tizama majibu yatayotokea. Utakuwa umekaa vizuri, kuna kitu utakielewa katika kichwa chako au katika harakati zako, iwe ndani ya mfumo wa hospitali, iwe nje ya mfumo wa hospitali. Hebu kafanye research hiyo, alafu jibu utakalopata utampelekea daktari wako au mkufunzi wako au yoyote yule ambaye anahusika au ni mshauri wako au ni mzungumzaji wako katika fani hiyo. Karibu 4A5 na kunywa 4A5. Ikifika muda kama huu napenda kutumia 4A5. Msimamo wangu, ikiwa YouTube, ikiwa Facebook, ikiwa katika mtandao wote ule, pima kwenye kipimo chochote ndani ya taifa lolote, mimi nimeridhia wewe upime huko, lakini sharti langu, kama tarehe haziendani, ukinitumia na delete, nafuta. Kabla ya kunitumia, nitumie vipimo vinaendana. Kama haviendani wala siviangalii, nafuta. Sasa ushauri wangu, kama unakula karanga, kula. Kama unakula 4A9, msimamo wa 4A9 ni kupata vipimo vinaoendana tarehe zote. Ukishapata jibu, ukipima vipimo ambavyo haviendani tarehe na ukapima hapo hapo vipimo vinaendana tarehe, lile jibu utakalopata utatambua kwa nini T.R.Msigwa anasema hivi. Nimeona nitoe msimamo wangu huu kwa sababu kuna nesi mmoja Tabora, naye ni nesi na ananithibitishia kuwa aliambiwa kipimo cha huku sipeleki huku, akapima kipimo ambacho kila kitu kiko sawa ikasoma negative, akapima kipimo ambacho tarehe zake ziko tofauti ikatoka positive. Kwa hiyo maamuzi anayo muhusika mwenyewe, sio T.R.Msigwa. Mimi mtu ambaye anayefuata utaratibu huo, tuko naye pamoja kuna kupambana kutafuta suluhisho, kwa sababu najua tatizo hili ni tatizo kubwa sana na linahitaji umakini wa hali ya juu sana, halihitaji kukurupuka. Ukikurupuka utaishia njiani kama babu wa Loliondo. Ni watu makini, watu wenye mitazamo ya kimagharibi, wenye nguvu ya kiuchumi, wenye nguvu ya kimamlaka. Si jambo dogo hata kidogo. Mtu asifikirie kama ni kuuza magari, kufanya biashara, hapana. Aliyokuwa huku ni wenye upeo zaidi ndio wako kwenye mfumo huu. So ni biashara ya pana zaidi, sio biashara ndogo au sio kazi ndogo mtu kama anavyofikiria. Kwa hiyo T.R.Msigwa hataki kuvunja heshima yake au kuvuruga mtazamo wake kwa sababu tu ya 200,000, 3, 4, 5 au milioni 2, 3. Hapana, najua ninapokwenda, nilipotoka napajua, nilipo napajua, na makini sana ninapoelekea. Nimeamua kuyasema haya, naamini yatakuwa na msaada mkubwa kwa wale wanaonifuatilia sana YouTube. Watu wengi wananifuatilia sana YouTube. Kila nachokituma wanakiangalia na wanajua wanaoyaandika. Bahati nzuri sijapata muda wa kuangalia comment kutokana na kazi zangu zilivyo. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, nikiri wazi kabisa, nikiri wazi kabisa bila hofu. Nilialikwa mimi kwenye kipindi cha ITV. Niwashukuru kwa dhati sana kuwa wamenifanya nijulikane ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na kualikwa kwenye kile kipindi. Ni moja ya msaada mkubwa wao wamenisaidia. Lakini nilipenda Watanzania na sio kwa Tanzania wafahamu kuwa nilialikwa, sikulipia kipindi kile. Kwa hiyo kila kukicha watu wanasema inapofika Ijumaa tunafungua kutaka kuona utakuwepo au haukuwepo. Kwa hiyo unatupa wakati mgumu sana. Nimeona niliseme hili kuwaondoa hofu kuwa au kueleza wajue kuwa mimi nilialikwa, si ninaweza kulipia kipindi endelevu, hapana. Na kazi hii ni kazi ngumu sana na ni kubwa sana. Sisi hatujapata hela kutoka Marekani, hatujapata hela kutoka kwenye taasisi yoyote ile, kwa sababu sera yangu, mtazamo wangu haukubaliani na mtazamo wa watu wengine. Watu wengine wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu wataalamu zao Marekani na mataifa mengine hawajasema na hawajavumbua. Kwa hiyo wanaamini akisema mzungu au Marekani ndio anastahiki kufanya hivyo au kusema hivyo, lakini hastahiki hilo Mtanzania au Mkenya au mtu mwingine. Hawatokupa ile heshima kubwa. Mimi nashangaa sasa hivi naona hata wale watu waliokuwa wananitizama kwa jicho pana sasa hivi wananitizama kwa jicho pana baada ya kuendelea kuonesha ushuhuda wa hali ya juu. Ninachoweza kusema ni niliahidi kusafiri tarehe 20 kwenda DRC Congo, lakini nimepata dharura nyingine, nimesogeza mbele. Nitaondoka kati ya tarehe 27 au 28 au 29. Masiku haya matatu naweza kutoka, lakini ni safari ya wiki moja. Niliwaahidi kukaa mwezi mmoja, lakini nimeamua nikae wiki moja. Nitamwacha mwakilishi wangu pale, alafu mimi nitarejea Tanzania, nitakuwepo Tanzania. Kuna kazi fulani naifanya. Nikimaliza kazi hiyo nitasafiri tena katika taifa lingine. Nitakaa mwezi mmoja. Nitachokipata kidogo nitajaribu kuwasiliana wenye mamlaka ya hizo TV ili tuweze kufafanua kwa kina kuhusu vipimo, kufafanua kwa kina kuhusu tulichokiweza na tunasema tumeweza. Kwa hiyo tutachokipata tutakwenda, wakitukubalia watatupa kipindi, wakitukatalia hatuna jinsi, kwa sababu ndio tumetoka kwenye tafiti. Na nitoe ufafanuzi kidogo ndani ya dakika chache, kwa sababu muda wangu ulikuwa ni dakika 10, takribani nataka niongeze kama dakika 3-4 ili niweze kueleza. Wenzetu wanashughulikia watu 30, bajeti yao ni milioni 300. Tena hesabu hii ni ya miaka 10 iliyopita. Sasa hivi ni ghali sana tafiti. Kwa hiyo nguvu kubwa na ilikuwa huko, na hatukumuomba mtu kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa mitazamo ya watu ikoje. Na mtu anakuambia kabisa mimi nitakusaidia, lakini nitakuwa nahitaji 10% au kiasi fulani. Kwa hiyo kazi kubwa tunafanya sisi yetu tunamwekea kwa sababu ya ile misaada ambayo tulikuwa tunaitaka tukaona haiwezekani.
Ni mtu mmoja, rais fulani, singependa kutaja jina lake, yeye alijitolea kutupa pesa, lakini bahati mbaya aliopokea zile pesa akazifikisha nusu, na hapo tukakataa kuomba msaada. Hatukumuomba msaada mtu yoyote mpaka tumefunga tafiti yetu, mpaka tumefunga. Kwa sasa hivi tunajipanga namna ya kuanza kazi, kwa sababu waliokuwa kwenye system wana nguvu kubwa sana. Ukikurupuka utaanguka, na ukianguka hakuna kukuinua. Kwa hiyo tunajaribu kwenda kwa umakini sana ili tuweze kuleta tija kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Na sasa hivi nashukuru 99% watu wote wanasema wanasoma negative. Ni wale ambao bado hawajaelewa ndio wanang'ang'ania vipimo ambavyo tafsiri yake maji yake yako tofauti. Hiyo ni nukta ambayo ningependa kuifafanua hivyo. Nukta ya mwisho ya kumaliza maneno yangu haya, kipima joto kile ambapo tulialikwa wawili, bwana mkubwa mmoja na mwingine na mimi T.R.Msigwa. Kwa hiyo siwezi nikayasema yale tuliyozungumzwa pale nikiwa peke yangu, nitakuwa nafanya makosa. Hata yeye kama atatafakari zaidi hawezi kuyasema akiwa peke yake, kwa sababu lazima watu wamsikie Msigwa, watu wamsikie yeye, na sidhani kama hili litawezekana. Ikitokea itakuwa vizuri, lakini mimi siwezi kukubali nifanye kazi ya utafiti takriban miaka 15 alafu nimpe mtu formula yangu alafu mimi nikae nje natizama. Uzuzu huo siwezi kuwa nao hata kidogo. Na bahati mbaya uzuzu wa namna hiyo unazungumzwa, nimeshamaliza tafiti. Sio lazima niishi Tanzania, hata kama ni kwetu naweza nikaishi katika taifa lolote ile na nikafanya kazi. Na sio lazima niwe mimi, naweza nikamwajiri mzungu akaja Tanzania, kwa sababu wazungu wa Tanzania wanapenda sana kuwasikiliza wazungu wa nje ya Tanzania. Kwa ukimleta mzungu Tanzania anaeleweka vizuri tu. Kuna taasisi fulani siwezi kuitaja jina, alikuja rafiki yangu kutoka Canada, halikuwa haamini kama kuna watu wana mawazo hayo, alibidi aje, tukaenda kwenye hiyo taasisi. Aliniambia kaa tu Msigwa, nyie hamwezi kuendelea kwa sababu mnaishi kwa ndoto za watu wengine, sio ndoto zenu. Ingekuwa ni ndoto zenu, ulistahiki kabisa kuwa ni suluhisho la tatizo hili kwenye taifa lenu, lakini inaonekana mnaishi kwa ndoto za watu wengine, ndio maana hapa huwezi kufanikiwa. Aliniambia miaka 10 iliyopita, na ukitizama hata ukikaa na mtu, mtu anakuambia bwana nipe mimi huo ujuzi, naona wewe utakuwa bilionia. Sasa ni shida kidogo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kuhusu hicho na kuhusu kipindi. Naomba Watanzania mnivumilie, najipanga, nitachopata nitaomba kipindi ili niweze kufafanua. Nikikosa tunaenda taratibu. Mimi sina haraka kwa sababu nimeshamaliza, sina haraka. Kwa hiyo wakati wote, muda wote, hali ikiwa rafiki, tutaweza kulipia na tunaweza kufanya kipindi ambacho kueleza Watanzania na wanufaike pasipo mashaka yote. Dawa inatumika, sio dawa imeshasajiliwa na hakuna shaka yote juu ya jambo hilo. Ni kujipanga tu, tunaanza kujipanga kutokana na kumaliza tafiti yetu. Nafikiri haya ndio niliyotaka kuyasema kwa siku ya leo, na nitatuma kwa Facebook, nitatuma kila kona. Dhamira nieleweke ni nini, lakini kubwa zaidi namaliza maneno yangu kwenye mitandao kama WhatsApp. Lakini dhamira sio kumlenga mtu, dhamira ule ujumbe niliozungumza uweze kufika kwa yule ambaye anautaka. Leo unaweza kuwa na faida kwake, au kesho kutwa unaweza kuwa na faida kwake. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania na nikiri wazi kabisa naishukuru ITV na mkurugenzi wa ITV kwa kunipa nafasi hiyo. Imenipa mwanga fulani, na huenda kama nitatumia vyombo vya habari, lengo langu la kuzalisha kwa wingi na kueneza katika bara la Afrika linaweza kutimia. Kwa hiyo ninajipanga. Hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kuomba kunamvunjia mtu heshima na utu wake. Kwa hiyo tutakwenda taratibu mpaka pale tutakapopata kile kiasi ambacho tunaamini kinafaa. Tutatumia vyombo vya habari kupeleka message yetu kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Lakini namshukuru Mungu hadi sasa Wakongomani na mataifa ya Afrika wananufaika kwa kupitia YouTube. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.